Kamati Kuu inalitaka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuta azimio lake la kuridhia mkataba wa uendeshaji wa bandari nchini kwa sababu mkataba huo hauna maslahi yoyote kwa nchi yetu. Hilo ndio azimio la kwanza la Kamati Kuu ya Chadema. La pili, Kamati Kuu ya Chadema inaitaka serikali kuwachukulia hatua kwa mujibu wa sheria wote walioshiriki kuingiza nchi yetu kwenye mkataba huu mbovu ambao haurekebishiki na umelidhalilisha taifa letu. Kwamba watu wenye akili zao katika mataifa mengine wanatuona watu milioni 65 ni kama mabungazi. Sasa haiwezekani watu wachache wakaliingiza taifa letu kwenye fedheha, alafu na bado taifa zima la watu 65 likalia na hawachukuliwi hatua zozote. Kwa hiyo hilo ndio azimio la pili la Kamati Kuu. Azimio la tatu, Kamati Kuu inaunga mkono jitihada mbalimbali zinazochukuliwa na wananchi mbalimbali nchini kupinga mkataba huo, ikiwemo wale waliochukua hatua za kufungua kesi dhidi ya serikali kwa ajili hiyo katika Mahakama Kuu ya Tanzania mahali popote na sehemu mbalimbali katika taifa letu. Namba 4, Kamati Kuu imeazimia pia kwamba itashirikiana na wananchi kupitia makundi mbalimbali bila kujali itikadi zao katika kupinga mkataba huu wa uendeshaji wa bandari nchini. Namba 5, Kamati Kuu inawahimiza wananchi kwamba mkataba wa bandari pamoja na mikataba mingine ya siri ambayo ni mibovu inayoliingiza taifa kwenye hasara kubwa ni chachu ya kuona haja ya kuendelea kutaka nchi yetu kuwa na katiba mpya ambayo itaweka utaratibu wa namna ya bunge na vyombo vingine kupitia mikataba hiyo kwa maslahi mapana ya taifa letu. Namba 6, Kamati Kuu imeazimia kwamba ikiwa bunge na serikali havitachukua hatua kuhusu malalamiko ya wananchi dhidi ya mkataba wa bandari, chama kitaanzisha na kuhamasisha umma kuchukua hatua kali dhidi ya serikali mpaka itakapousitisha mkataba huo. Namba 7, Kamati Kuu imeridhika mkataba huo hauna maslahi yoyote kwa nchi yetu na ukubaliki kwa Chadema na kwa mtu au taasisi yoyote inayoitakia nchi yetu mema. Kwa maneno ya mtaalamu maarufu wa sheria nchini mwetu, huu ni mkataba wa haki kwa upande mmoja, yaani Dubai, na wajibu kwa upande wa pili, yaani Tanzania. Kumpa haki zake, huyu ni profesa wetu Profesa Shivji. Namba 8, Kamati Kuu imebaini kuwa kwa jinsi mkataba huu ulivyo na kwa maoni ya Chadema na ya wataalamu mbalimbali walio huru, mkataba huu haurekebishiki bila kuubadilisha wote na bila makubaliano ama kupata kibali cha Dubai. Chama cha Mawakili Tanganyika kimeonyesha katika uchambuzi wake kwamba mkataba huu unahitaji marekebisho katika vifungu vyake vyote muhimu. Haya nayazungumza kwamba kamati kuu yetu imethamini michango na uchambuzi wa wanataaluma mbalimbali katika nyanja mbalimbali katika kuingiza na kushindilia hoja zetu. Namba 9, Kamati Kuu imeridhika kuwa mkataba huu ni kinyume cha katiba ya nchi, kinyume cha sheria za nchi na kinyume cha sheria za kimataifa. Mkataba umepelekea serikali hii ya CCM kuwasilisha muswada wa kubadilisha sheria zilizohusu umiliki wa rasilimali asili za nchi yetu ili kujaribu kuhalalisha. Namba 10, Kamati Kuu imebaini kuwa hakuna utafiti wowote wa kisayansi uliofanywa na serikali na ukawekwa kwa umma kuthibitisha ufanisi au uduni wa bandari zetu na ubora wa Dubai Port World ili kushawishi wananchi juu ya ufanisi utakaotokana na Dubai Ports. Kila jambo lilifanywa kisirisiri, lilifanywa kienyeji Na hakuna data zozote zinazotokana na utafiti zaidi ya matamko ad hoc yanayotolewa kuhusu faida zinazopatikana ambazo haziwi backed na any scientific finding. Namba 11, Kamati Kuu imejiridhisha kuwa wananchi hawajui asili wala shabaha ya mkataba huu wa DPW na wao ndio waathirika wakuu wa maamuzi haya ya serikali. Namba 12, Kamati Kuu imetambua hakuna utafiti wowote wa kisayansi kuonyesha njia mbadala za kuboresha ufanisi wa bandari. Utafiti huo kama ungefanyika ungesaidia wananchi kulinganisha faida na hasara za kila mbadala unaopendekezwa. Badala yake tumeletewa Dubai Port World ikiwa imeshasaini mkataba, ili sisi kama taifa tukiachiwa jukumu moja tu, sio kuujadili, kuuridhia. Ni mwenda wazimu tu anaweza kujipa ujasiri wa kuujadili mkataba ambao umesharidhiwa, haujaridhiwa, ambao umeshatiwa saini. Unajadili nini? Watu wameshaanguka mkono. Kamati Kuu imebaini hakuna utafiti uliofanywa na serikali kuonyesha faida za kifedha wanazozungumza, wala hakuna ushahidi wa utafiti uliofanyika kuonyesha faida zisizo za kifedha zitokanazo na umiliki na uendeshaji wa bandari. Faida na hasara halisi hazipaswi kuwa kinadharia, bali ndizo zingekuwa sehemu ya vigezo vya kuamua taifa lifuate mbadala na maamuzi yapi. Kamati Kuu imebaini hakuwa hakuna utafiti wowote uliothibitisha kuwa unyeti wa bandari kwa usalama wa taifa umezingatiwa kabla ya kuingia mkataba huu. Ndugu zangu, our national security ni paramount. Tungetegemea serikali hii kabla ya kutulazimisha kuingia kwenye mkataba, basi tuambie imefanya maandalizi gani kutuhakikishia Watanzania kwamba security ya taifa letu haiwi jeopardized. 15. Kamati Kuu imejidhihirisha kuwa hakuna ushahidi kwamba serikali ulifanya uchambuzi wa kiuchumi, kijamii, kisiasa, kiusalama kabla ya kuamua na kusaini mkataba huu. Kama hayo yangefanyika na yakawekwa wazi, mjadala juu ya bandari usingekuwa hivi ulivyo. 16. Kamati Kuu ime